Na endapo uko mtoto wa tajiri, na wakati wewe unajijua uko mtoto wa tajiri na unawaheshimu batu, bado wewe una tatizo, uko hapo simple, unajua kuishi na watu. Maana kama utajiri upo, sio nyie tu watoto wa député njo mujitie juu sapo fiaomo. Labda kuna watoto wa watu wakubwa wanatulia, mfano ndo wakamatia hapo hapo kwenu Goma, wanamtaja jina baba mmoja ni tajiri. Huyo baba ni tajiri, labda anaweza hata kuyazima serikali ya Kongo hela. Watu wanasema vile. Kivyangu mimi nitasema asante Mungu kuumba kifo, maana kama kifo singelikuwa tungekimbilia wapi sisi watoto wa maskini mbele yenu nyinyi watoto wa matajiri? Lakini sababu huyu Mungu ni Mungu mwenye kumjua mwanadamu, maana amemuumba mwanadamu mwenyewe, amejua ni nini. Watu wakiwa watajiri tu pasiwa maskini kutakuwa matatizo sana. Inasikitika sana, inasikitisha sana. Nani tangu kuumbwa dunia aliyekuwa tajiri kushinda mfalme Sulemani? Biblia inamtaja hapajawahi kuwa tajiri kama vile Sulemani. Mungu amempa kila kitu. Mungu amemfanya awe mfalme, sababu mfalme anazidi president, anamzidi rais, maana udongo ni mali yake, lakini president udongo sio mali yake, ni rais tu, na ataingia na atatoka. Mla wake ukiisha atatoka, awe nani awe nani, mla wake kiisha, manake manda yake kiisha atatoka. Lakini mfalme ni mfalme tangu kizazi yake mpaka milele. Sasa vipi nyie watoto wa député tu, hamjawa mtoto wa rais, hamjawa mtoto wa gouverneur, hamjawa watoto wa sijui wa general? Mama yenu muna hey, mama na papa, mnafikiri kila mwanamke atapaka bwanake? Kila mwanamke atapaka bwanake? Sa vile mimi nitakwambia niko la femme de sa majesté Kabamba, la femme du patron Kabamba. Njo mie sitajisifia mama yako baba yako juu baba yako anijue na mimi simjue na sitamjuaga na sinijuake. Na butajiri mnataka kuwadharau wengine wote, mnajitia juu. Vipi Bukavu nzima mnaiweka mwe? Vipi ile Goma mzima mnailisha kwenu? Alafu mnasema hey, Uvira, eske Uvira kuna kwa mtu wa hela? Hey, eske mtu wa Uvira kuna mtu wa franga? Mnadharau cha ajabu na babwana na babibi bote bamoya. Ukijiona tuko garso wa mtu wa mali, unadharau batu yote kufika mpaka mwisho. Ndugu yangu, kumbuka kama mweye batoto ya badepite ambaye unajivuna, mkumbuke kama mkaburi sijawahi kuona mtu wanamzika na franga. Kama kweli ingekuwa mtu wanamfuka na franga, kumzika na franga, nafikiri Mao Tse-tung angezikwa na franga. Nafikiri Mobutu yeye peke angejijengea hata kaburi ya franga. Nafikiri Gaddafi angelijengea. Vipi baba yenu ni député, alisafikia hizo choo mimi nataya? Hapana. Muangalie mfano kwa mwanamke wa Kabila, Mama Olive Lembe Kabila. Muangalie mfano kwa ule mama. Ingelikuwa muko na akili ya kuwaza, wala huyo mama yenu sijue gisi wanasema watu, sijamuona hata niona kama na Bukavu yenu sijue, Goma yenu sijue, na sitaijuaka. Sitajuaka Bukavu yenu, sitajuaka Goma yenu, sikuijuaka na sitaijuaka. Lakini mngeangalia mfano ya Mama Olive Lembe Kabila, mwanamke wa rais, première dame, première dame, mtoto mwanamke wa watu, kila mtu anamsema vizuri. Mzee anamsema vizuri, mtoto wa kimo yake anamsema mzuri, wakubwa kama sisi wa dada zake tunamsema mzuri, pamoja na kuwa tujamwona, lakini tunaangalia mifano yao kwenye TV, kwenye internet. Na bado.
Anatulia na bado anapoa, hachague maskini, atague tajiri. Ni mama wa watu wote. Uniambie mwee kabisa, mungelifikia ile cheo ya kiraisi mwele Kongo, sijue mungefanya si tu masikini toto tuumbwa mbele yenu kufukuza mchafu, mutuvue basi na jina Mkongomani, mutupatie jina mnataka. Afu mnajitapa muko bashi, muko bashi, muko bashi kweli. Hamjawa Banyabungo, hamjakuwa Banyabungo. Juu Mnyabungo wa kweli hapandake juu ya watu vile kujifanya yenje wa ajabu. Mnyabungo wa kweli anaikalaka sawa sawa na bengine, hajivunake sasa vile mnajivuna, mnataka kupandia watu kichwa. Kwa nini? Kwa nini? Ukiangalia mtoto wa Mushi, mtoto wa Mushi njo sa mweye bakujitia yulu tu, lakini mtoto wa Munyabungo anajua jinsi ya kuishi na watu. Maskini ni mwenzake na tajiri ni mwenzake, anajua jinsi ya kuongea na watu. Mpaka rafiki yenu banataka hata jina yake na ihifadhi. Anatoka Afrique du Sud, miaka 2 tu Afrique du Sud, anakia rafika Bukavu is stink, Bukavu is stink. Nikafurahi bana mtapo la mtoto mwanamke wa Bukavu. Mama, Mungu akujalie wa mtoto mwanamke. Ningependa hata siku moja nikuone, nijue tu siyo ile Bukavu yenu. Mtoto mwanamke akamsifu, akamwambia ni nini unakia tupasula kichwa na Bukavu is stink? Ulitoka wapi? Si ulitoka hapa Bukavu? Unafanya tu miaka 2 Afrique du Sud unakuya Bukavu is stink, Bukavu is stink. Utazana si Afrique du Sud ni ya babako na mama yako. Unatoka Bukavu, unaacha Bukavu jinsi ilivyo, unaenda Afrique du Sud. Unataka mata mtu mnaacha Bukavu sasa haiko tena wa maana, wewe ndio wa maana. Sababu gani? Ni juu ya nini? Bukavu is stink. Kama Bukavu is stink, si ndio ungegeuza Bukavu ikuwe kula Afrique du Sud, wewe uko na nguvu ya kuigeuza. Utakutana mtoto wa Munyabungo daiza anakwambia Bukavu enyanya, Bukavu la verte, anajisifu juu ya Bukavu yao Munyabungo wa batu. Lakini wewe unakia kusema oh, Bukavu is stink. Muzarau kwao mtumwa. Mipela kila siku najisifiaka niko mtoto wa Kiliba. Na ile Kiliba ilikamata kabila yote nyeko Kongo. Kabila yote ya Zaire ilikuwa pale. Kabila za Ulaya zimoja zilikuwa pale. Kabila zimoja za Afrika nchi mbalimbali zilikuwa pale. Kabila ile yote ilikuwa pale Kiliba. Kama mko ba député, ba député mnazarau. Est-ce que Uvira, est-ce que Uvira kunaweza kuwa mtu wa Frank? Tiens. Mwache kujipandisha yulu, maneno yenu natoka sana kule. Maneno yenu kwa mingi sana nasemewa. Mkumbuke maisha yenu mbele ya RDC Goma ya kuwa mlikuwa je? Na baba yenu alikuwa nani? Alianzaka aje? Mnafika kujitia juu mpaka watu watachambua maisha yenu. Unapojifanya wa ajabu, unajifanya wa ajabu. Mtu alikuona mwanzo na ni huyo mtu ataisema maisha yako. Na leo irudie ndani. Je, mnafikiri haitaisha? Ipo siku hiyo yote itaisha. Kama mnapokea mamilioni na kudharau watoto wa walimu, hivi kweli mnafanya akili ya kiutu? Kitu kinanuzikisha ni ile unapenda kuuliza mtu uko mtoto wa nani? Hata nikisema niko mtoto wa panya, sinajua kama panya ndio jina babangu, na babangu si ni panya. Maana si ni panya ndio alinizaa mie na kunifanya niwe mwanamke hivi jinsi nilivyo. Babangu hajawahi kufika kwenu. Hata ule mlinzi anayelinda upango wenu nyinyi watajiri, mnampa hela zake, ni za haki yake, za nguvu yake, maana ninyi mnalala, yeye anakesha, iko na wachunga. Unajisifu, unajisifu, unajisifu. Muko Londres, ile cheo ya baba yenu atoke nao Londres Shimama nao Londres, sababu yeye ni député Congo, akuya kwenda député Londres.
Eyokani ye.
Mama Olive Lembe Kabila anatulia njo, anatulia njo première dame, mwanamke wa rais. Hajifananishe mwanamke wa rais. Kefula mwe mshinde mnapasula watu bichwa juu ya nini? Cha ajabu. Na bwana yenu. Na bwana yako wewe mwenyewe hawezi kuwa wa kabila ingine ya buchafu. Uko natukana mpaka kabila yako, mtoto mwanaume weye. Pamoja na kuwa tajiri. Nisamee, mimi niko maskini, lakini niko maskini jeuri. Ufike kutukana kabila yako. Mpaka wana critique wanasema bwana alisaka jigeuza mushi naye, lakini wanasema kama ni kabila gani ile ya kule Kuvira. Ya kabila wanasema kabila ya wanasema sema bale wanakuwa Bafulero, ule bwana yake ni Mfulero. Nikasema Mfulero. Sasa nasema Mfulero. Ase ule bwana yake anasema hivi. Ese kuba Fulero kuna waba na bana yavala. Ase tu Bafulero kama ukiona mafoto tu Bafulero kwa internet, tu Fulero kwa internet. Utaona tu mapantalon tuko tu mapantalon tuko lupengo. Vraiment. Maana utafanya pantalon za bafule za bashi njo pantalon zinashimama mzuri, mapantalon za bafulero njo zinapengama, si vile? Kama pantalon zinashimama ni ile mlango yenu ile. Mlango yenu njo pantalon ya kupengama kwa bafulero. Ukisema bafulero, mimi nitashimama kwa ajili ya ujumi na zala bafulero banaume bazuri. Batoto yangu ni balambo, banaume bazuri, banaume bazuri. Hata kama bajafikia miaka yako, ipo siku huyu aliye juu Yehova atawafikisha kwa miaka yako. Na ni wanaume ukiwaona hivi utaona gisi wanavaa vizuri, maana ni bishikwiti kwanza, wamezaliwa na Murega. De ni Wafulero wa Sange. Niko fier na watoto yangu ni Bafulero. Na kusikitikia wewe mwanaume ambaye unajivuna huko huko, usijue uko tajiri, ulisaka jigeuza na kuwa mushi sababu mama yako ni mushi, unakatala kabila baba yako, na mwanaume njoo anazaa. Aibu. Mtu anajivunia kabila yake weye. Hata kama ulikomana na mama mushi, jisifie kabila yako, usifichike juu ya kuionea kabila yako haya. Mie Dapela mtoto wa Murega, Kishikwiti, mwana wa Nabulinji, mwana wa Nyasa. Mbona unakuwa kutukana kabila yako? Tufulero. Paka na eske Uvira kuna kwa mtu anaweza kuwa na franga. Wewe unajua kama ile Bukavu inajengwa pia na Wafulero ndani? Haujui? Kiliba pale mimi nitakutaya Kiliba bila kuwa na zone ya Uvira. Kiliba pale kunatoka député. Député mkubwa. Député provincial iko pale.